Tumejifunza uwakili kwa kirefu. Mchungaji alitupitisha wakati anazungumza dhana ya uwakili, ile concept, na alitufundisha vizuri sana. Mimi nilibarikiwa sana. Lakini leo tunajifunza juu ya uwakili wa maisha. Uwakili wa maisha, maisha ni nini? Ukizungumza maisha lazima uzungumze mwenendo mzima wa uhusiano wa viumbe hai na mazingira walimo. Lazima ujadili mwenendo wa mahusiano ya kiumbe hai na mazingira walimo. Ndege anayeishi jangwani ni tofauti na ndege anayeishi kwenye misitu ya Kongo. Hata aina wanaweza katofautiana. Ndege, samaki akiishi kwa wale wanaotoka ziwa Victoria, samaki sangara wakiwa kwenye ziwa Tanganyika, Lake Tanganyika, wale sangara ni wadogo sana, hawakui. Sangara wale wale Lake Tanganyika hawakui, yani sawa na kiganja changu. Kwa wa nje bahati mbaya hawanioni. Lakini wale samaki walipotolewa Lake Tanganyika wakapelekwa ziwa Victoria, kuna wakubwa kunizidi hata mimi. Sangara wakubwa kabisa, lakini sangara wale wale. Kwa hiyo maisha ni uhusiano wa viumbe hai na mazingira walimo. Lakini sisi kwa sababu tuko kanisani, tunasoma Biblia, tuangalie kibiblia, pamoja kwamba ni uhusiano wa viumbe hai na mazingira, lakini ni pamoja na muumbaji wa hivyo viumbe. Yaani ule uhusiano wa viumbe hai na mazingira lazima uhusishwe na muumbaji mwenyewe. Kwa hiyo kibiblia ni mwenendo wa uhusiano wa Mungu na viumbe hai pamoja na mazingira alimoviweka yeye mwenyewe. Na kwa mwanadamu ni nzuri zaidi, maana inaambatana na wajibu wa kimungu ambao Mungu amemuunganisha uhusiano huo baina ya mwili, akili na roho ili kutunza na kutawala uumbaji wake. Mchungaji wakati anaomba hapa ameomba juu yetu kwamba tulitofautishwa na uumbaji mwingine wote. Uumbaji wetu Mungu aliutofautisha, hajaumba sawa na mnyama, sawa na ng'ombe. Sisi alituumba tofauti, akatuongezea kuwa na uhusiano na uumbaji wake, akataka tuulinde, tuutunze, tuuongeze. Lakini si hivyo tu, pia akataka tutawale uumbaji huo, na ili tutawale, akahakikisha kwamba ametupa huo mwili, akatupa na akili, akatupa na roho, ili hivyo vitu vitatu kwa pamoja viweze kutimiza kusudi la Mungu kutuweka katika dunia hii na tukawa juu ya uumbaji wake kwa ajili ya kuutunza uumbaji, kutawala na kuadibisha uumbaji wake. Kwa hiyo huo ndio utofauti uliopo baina yetu na viumbe vingine vyote ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo tunapozungumza maisha halafu tukayaelewa, tujiulize sasa, uwakili wa maisha ni nini? Uwakili wa maisha ni kwamba baada ya kujua sisi tuna mwili, akili na roho ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kusudi tuwe juu ya vyote alivyoviumba, tuvitawale kwa niaba yake, tuviangalie kwa niaba yake, tuvisimamie kwa niaba yake, tuviongoze kwa niaba yake, tuviendeleze kwa niaba yake, tuviongeze kwa niaba yake. Alipofanya hivyo, Ni lazima tumjue kwamba yeye ndiye mwenye mali, sio sisi. Na ng'ombe hawezi akajua mwenye mali ni nani, wala mti hauwezi ukamjua aliyeuumba. Lakini sisi tunajua kwa sababu tumepewa vitu hivyo vitatu, na kwa sababu tunavyo ndio vinatufanya tutambue kwamba kuna mwenye mali, muumbaji, lakini sisi ametukabidhi tuvisimamie. Mafundisho yote ya uwakili yaliyopita yalikuwa yanazungumza juu ya vitu vilivyoumbwa na Mungu, tukakabidhiwa, tukaambiwa tuvitawale na tuviongoze. Fundisho la leo liko tofauti. Fundisho la leo linakuzungumza wewe mwenyewe. Wewe ni nani? Sisi katika uumbaji, ili mwanadamu awe wakili sahihi aliyekabidhiwa kutunza, ili aweze kuwa tofauti na viumbe vingine, kuna mambo mawili ambayo tutajifunza wiki hii na wiki ijayo. La kwanza ni kwamba yeye mwenyewe, ili tuwe mawakili wazuri wa uumbaji wake, ametuunganishia mwili na akili na roho ili tumjue yeye aliyeviumba na kutukabidhi tuvisimamie, na akatupa mwili, akili na roho. Hilo la kwanza liko ndani yetu. Lakini la pili tutalojifunza wiki ijayo nalo liko ndani yetu, akatupa vipawa, karama, majira na mazingira kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Hili ni wiki ijayo, lisituchukulie muda. Tuangalie hili la sasa na la leo: mwili, akili na roho. Kama wakili maana yake mekejiwa, maana yake kama wakili ni mekejiwa, sio kama hapo niko sawa? Kama wakili maana yake ni hiyo, na tunajifunza juu ya uwakili wa mwili, maana yake hata mwili si wako, ulimekejiwa. Huo mwili si wako, wewe ni wakili, unautunza kwa niaba ya mwenyewe aliyeuumba. Kuna siku ulishafikiria jambo hili? Haujawahi kufikiria. Tulisema wakili ana wajibu wa kutunza, wa kulinda, wa kuendeleza, wa kuzalisha, wa kusimamia. Lakini kuna kitu tuliambia, lazima awe mwaminifu, kwa sababu asipokuwa mwaminifu anafukuzwa, ananyang'anywa, anaondolewa. Lazima awe mwaminifu. Lakini kwa nini? Kwa sababu pia wakili hupata ujira, wakili hulipwa. Maandiko yanasema, naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Mungu anaandaa ujira, na pia hata sasa amesema hata kabla ya kwenda mbinguni, hapa hapa unapata ujira, unaandama. Mungu analeta mfululizo wa baraka katika nyumba yako, katika maisha yako, katika mipango yako. Huo ni ujira Mungu anakulipa, maana wewe ni wakili mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Saa nyingine haupati baraka kwa sababu si wakili mwema, ulishatumbuliwa na Mungu bila wewe kujua. Maana yake kwa mfano kama hili, umeshindwa kuelewa mwili, unasema mwili wangu, kumbe ni mwili wa Bwana aliyeutengeneza.
Aliyeumba kakukabidhi utunze, umeshindwa kuutunza. Ndani ya mwili kuna uhai, na uhai umebebwa na damu. Hili ni somo jingine sitalifundisha leo. Kasome Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Lakini mwili ni dhaifu, lazima hilo ulijue. Umekabidhiwa mwili, uwe wakili wa mwili, lakini lazima utambue mwili uliokabidhiwa ni dhaifu. Lazima hilo ulijue. Kama hujalijua umepotea. Mwili uliopewa, mwili uliokabidhiwa na Muumbaji alikupa na anakutangazia wazi kwamba baada ya Edeni mwili wako ukabadilika ukawa dhaifu. Mwili ni dhaifu, huingiwa tamaa na Ibilisi huutamani, kwa sababu ndiyo kiungo pekee ambacho ana uwezo wa kucheza nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tunaelewana? Maana nahubiri lakini nafundisha pia. Mpaka hapo tunaelewana? Ni kiungo pekee ambacho Ibilisi ana uhuru wa kucheza nacho anavyotaka mwenyewe. Tambua mwili umekabidhiwa, wewe ni wakili, lakini Mungu anakwambia baada ya Eden mwili wako ni dhaifu. Na kama mwili wako ni dhaifu na wewe ni wakili, uhakikishe unautunza, unaulinda, unauprotect kwa sababu ni dhaifu. Kama hautautunza na ni dhaifu, utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi mnanitizama, sione aliyeinama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na huko nje, asante sana. Mwili ni dhaifu na Ibilisi huutamani, na lazima utambue mwili Ibilisi hajauumba, umeumbwa na Mungu, na Ibilisi anautamani, na lazima wewe uulinde, usimamie kama wakili mwema wa mwili wako, kwa sababu unatamaniwa na mwili unatamaa na huanguka mara moja, na mwili huingia dhambini, ulishapoteza ile thamani ya kuwa na nuru ya Mungu ndani yake. Lakini Biblia inatuambia mwili ni mali ya Mungu, alituumba kutoka kwa udongo. Lakini anachosema sisi kama mawakili lazima tuutunze mwili kwa niaba ya uumbaji. Kuna msemo wanasema, kabla hujafa hujaumbika. Asante sana. Kabla hujafa kabla hujafa haujaumbika. Maana yake huo mwili sio wako. Aliyeuumba akikuacha kidogo tu unagongwa bodaboda pale, jicho hakuna. Hata kama ulikuwa mrembo, ulikuwa unategemea kwenda kwenye umisi Tanzania, hautaenda. Eti unajiandaa kwenda Miss Tanzania. Huwa wanafanyia wapi? Dar es Salaam hapa Dodoma huwa ni makao makuu. Umisi huwa ni wapi kweli? Arusha wapi? Dar es Salaam. Unajiandaa kwenda Dar es Salaam, kwenda kwenye mashindano ya umisi, bodaboda hapo paa, ili nani paji la uso unashona nyuzi 4, utakwenda? Hujafa, hujaumbika. Mwili sio mali yako. Mwenye mali ya mwili yuko huko juu, akikuachia kidogo tu kukulinda ajali hapa, hakuna urembo, hakuna urembo. Hata kama utafanya plastic surgery, Dr. Matopolo naona yuko nje. Hata kama ukifanya plastic surgery hautakwenda kwenye umisi, kwa sababu hapa itakuwa linundu limetoka hapa hivi na kwenye jicho hapa pameka. Hata kama wakirekebisha hakuna.
Kwenye umisi watakudisqualify. Mwili Mungu amekuumba wewe, unatakiwa uwe wakili mwema, unaubadilisha. Nini nimeambiwa kaseme John, nimeambiwa usiku wa manane. Mwili unaubadilisha, aliyeumba mmezungumza, unauchanja mwili mzima chale, kwenda kwa wachawi huko, unazindikwa, unaweka irizi ndani ya mwili, unauharibu mwili wa mwenyewe, sio mwili wako. Tunatakiwa tuwe mawakili wazuri. Mwili sisi ni mawakili, tunatakiwa tuutunze, tuwe wasafi. Wiki nzima hujaoga, umeongea na mwenyewe, amekwambia uache tu hata wiki nzima, uache tu. Mwenyewe amekwambia, amekuruhusu. Wewe ni wakili tu, unatakiwa usafishe, uoshe, uogeshe mwili uwe safi. Mwenye mwili atakushukuru, atakubariki, maana tumeambiwa ukiwa wakili mwema kuna malipo, malipo ya baraka tele. Mwili wa mwenyewe aliyemeumba unautembeza nusu uchi, puku puku puku. Vipi mimi saizi hapa ningekuwa nahubiri niko kwenye kichupi, mngesimama kweli huko? Si ningeenda Mirembe tu. Eti mzee Kuru, Mirembe ilikuwa ya kwangu. Kama sio Mirembe ni mapepo hapa ewe. Watumishi nadhani wangeletwa na maaskofu hapa, kwamba huyu mhubiri naye tena mapepo. Sasa hapa nadhani tulete Dodoma nzima hapa. Mwenyewe amesema utunze, uhifadhi mwili, sio wako, wa kwake. Una na amekwambia muonyeshe kila mwanaume au kila mwanamke muonyeshe. Hapa Dodoma mwili wangu umeonwa na wanawake 70. Mwenye huu mwili ameniambia hivyo. Ameniambia hivyo. Sio mwili wangu. Tumeongea na mwenyewe nikamwambia, Mungu, unaonaje wamama hata 70 hivi wauone? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sitamaliza kabisa. Mchungaji utanisamehe, uta extend ule uwakili wa roho, nadhani sitaimaliza. Nimalizie uwakili wa akili. The subject is too extended. Ni pana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unautembeza mwili wa mwenyewe nusu uchi. Niliogopa kusema mwanzoni, sikuwa nimeandaa kuyasema, lakini usiku wa manane Roho Bwana akasema kaseme. Na mimi kweli nasema simumunyi maneno.
Sema baba. Sema tu. Sema tupone.
Unautembeza yule mwenye mwili amekuruhusu. Nawapenda wale wamama wale akichoka sana mpaka anafunika. Sisemi ninyi mkafanye hivyo, yaani natoa tu picha, maana huo ndio utamaduni tulioutoa. Tukisoma Biblia tumeitoa kwenye utamaduni huo. Hatuna maana kwamba tubadilishe na sisi tuvae hivyo, hapana. Nasema tu kwamba Mungu anataka mwili wake uhifadhi, uutunze, maana ni wa kwake. Ukiufunika pia vizuri, ingawaje sio mpaka unabakiza macho tu, hiyo sasa inakuwa utunze, Basi kama Mashenene akauone mashenene tu peke yake basi.
Amina.
Ninahubiri lakini pia ninafundisha. Kwa hiyo nikisema hivi msinielewe vibaya. Mashenene bwana mdogo hata kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mkaka atakuwa shemeji yangu, kwa hiyo hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema uwakili wa mwili ni kitu kigumu, tunajikosesha baraka nyingi kwa sababu tumeshindwa kuwa mawakili wema. Na Bwana amesema ukishindwa kuwa wakili mwema unanyang'anywa, unaachwa. Mtasema lakini haya huwa hatufundishwi. Sasa umefundishwa. Tumshukuru mchungaji kuleta hili somo. Anajua mahitaji ya kondoo wa Bwana, anawachunga. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuulinde na tamaa ili uweze kusimama katika neno jema la kweli ya Mungu. Usiuze kwenye madangulo. Mungu amekupa utunze, ulinde kwa ajili ya kumtukuza, sio wa kwenda kuuzwa. Wapi imeandikwa kwamba mwili wangu utakwenda ukauuze upate mahitaji? Mahitaji ni laana, laana kubwa, na mtu wa namna hawezi akafanikiwa hata siku moja. Chukua sensa wote wote wote, hata kama amejenga nyumba bado hatafanikiwa, kwa sababu mwili aliyeumba hakumwambia utumie mwili wangu kwenda kuuza. Umeuzoesha mwili wa mwenyewe kwenda kwenye ibada za sanamu, ibada za ushirikina, umeujaza mahirizi mwili usio wako, eti unaulinda. Unaulindaje wakati neno la Mungu linasema asipolinda yeye, wanaolinda wanakesha bure? Ataulindaje mwili kama umeutoa kwenye kweli, umeutoa kanisani, umeupeleka kwa sangoma? Ataulindaje? Hata mimi ningekuwa Mungu siwezi. Si ningekulinda Mungu. Sasa umetoka umekwenda kule, nikufuate huko kuja kukulinda. Ila Mungu angekuwa mwanadamu, watu wasingeishi hapa kwa kweli. Bwana asifiwe. Mwili wangu nimekupa, nikwambia ulinde, utunze, wewe unaupeleka tena huko kwenda kupigwa ramli, unaupeleka tena kule kwenda kuchanjwa, unaupeleka huko kwenda kufanya. Siwezi nikaulinda. Tuutumie mwili wa Bwana ambao tumepewa kumtukuza yeye. Ukiimba ukamshangilia Bwana kwa mwili wako, umevaa vizuri, nadhifu, unaoga, unanawa, una usafi, unautunza vizuri, mshangilie Bwana kwa ajili ya huo mwili wako, ina umtukuze Bwana ndani ya kanisa. Utaziona baraka za Bwana zikimiminwa juu yako. Bwana anataka kukubariki kutokana na uwakili wa mwili. Ameshindwa kukubariki kutokana na uwakili wa mwili kwa sababu umeshindwa kumtukuza. Si uwakili mwema wa mwili, uwakili wa akili. Uwakili wa nini? Uwakili wa akili. Akili ni nini? Akili hazionekani, hazionekani, lakini zimo ndani ya mwili. Akili inabebwa na nafsi. Akili ni utashi unaomwongoza mtu kufikiri, kukumbuka, kuelewa, kubuni, kusoma, kupanga, kuamua. Sijui.
Nirudie. Eh? Ah, yako hapo. Uwakili, akili ndizo hizo ambazo ni utashi unaomuongoza mtu kufikiri, kukumbuka, kuelewa, kubuni, kusoma, kupanga, kuamua. Kwa hiyo na maamuzi ni uwezo wa kuchagua au kuamua juu ya jambo fulani. Iko kwenye akili yako. Nia, kuwaza, kukumbuka, kuelewa, kufikiri, kufahamu iko kwenye akili yako. Hisia, unakuwa na hisia za kusifiwa, kudharauliwa, kuchukia, hasira, huzuni, kupenda na kadhalika. Vyote hivi viko kwenye akili. Sasa hapa napo ni kizaazaa. Akiwa wa kwanza darasani, akili yangu, mimi na akili sana mimi. Inawezekana hata hili mlikuwa hamjalijua. Na vijana, mimi na akili sana darasani. Sana. Nina akili sana. Kweli? Ndio. Mwaka jana nilikuwa wa kwanza, na ni wa kwanza, na ni wa kwanza. Nina akili sana. Maandiko matakatifu yanatueleza, tumesoma kwa sababu ya muda, lakini tumesoma somo la kwanza, la pili, nadhani la kwanza. Akamwita Adam, akamletea viumbe vyote vyenye uhai, akamwambia vifanye nini? Aha, nimewakamata. Kumbe viongozi wa somo la kwanza na pili watu hawasikilizi. Nimegundua. Ngoja nirudie tena nione kama asema akamwita Adamu akamletea viumbe wote wenye uhai kufanya nini? Good. Lakini kule nyuma kuna siku nitahubiria nimesimama pale ili tuwe tunajua. Akawa ili awape majina, na kila jina ambalo Adamu alisema, kama alisema huu mti ni mninga, huyu ni papai, likabaki hivyo. Akili, hekima tunapewa na Mungu mwenyewe. Sasa kama tunapewa na Mungu, ni zetu. Eh? Ni zetu. Ni zetu. Afadhali nitaka kuwakamata wa mama. Adamu alikuwa ni udongo tu, liudongo likaumbwa, liudongo lilipopulizwa pumzi ya Mungu likawa hai, si ndio? Halina kitu chochote, halijui hata moja mara moja ni ngapi, halijui, limekuwa hai tu. Mungu akaingiza ndani akili. Hili udongo likawa na akili, likawa na hekima ya kuamua, ya kupanga, ya kufikiri. Kwa hiyo akili si zako, ni za Mungu mwenyewe, amekuwekea wewe. Usijisifu. Unaweza ukawa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, ukifika mwaka wa darasa la ngapi unakuwa wa 10, wa 20. Mungu anaweza akakunyang'anya hizo akili. Kwani wangapi waliokuwa wanaongoza madarasani lakini ni wavuta bangi mitaani? Wangapi? Wengi. Wengi tu. Wengi. Na unaweza ukawa wa kwanza, wa kwanza kwenye Gusa nyuzi moja tu humo ndani unakula na inzi kwenye mapipa. Hata kama ulikuwa na wa kwanza wa kwanza wa kwanza kwenye mapipa. Lazima tuwe mawakili wema wa akili ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Wote walio na PhD walikuwa wa kwanza wa kwanza wa kwanza darasa la kwanza mpaka mwisho. Si wote. Dokta, unakubaliana na mimi? Dokta, unakubaliana na mimi? Na mimi mwenzenu nakubaliana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si wote waliokuwa wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza wako chuo kikuu. Si wote. Kwa nini? Kuna walioshindwa kuwa mawakili wema wa akili walizopewa na Mungu, wakaenda kuzivutia bangi chini, wakawa malaya chini, wakawa walevi chini, hawako chuo kikuu, lakini toka darasa la kwanza ni wangapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mawakili wema wa akili, maana akili hizo tumepewa na Bwana. Na kama wewe ni wakili mwema, umepewa na Bwana, Mungu amekufanikisha, umekuwa na mafanikio, umekuwa na akili nzuri hata za biashara. Pia unaweza kuwa na akili za kuendesha biashara vizuri, nazo pia si wewe, ni Bwana. Na Ibilisi hapa huwa anawapata vizuri sana. Ukija tukakutengeneza biashara itakwenda vizuri, hakuna lolote. Yule aliye juu mbinguni ndiye anayeumba, ndiye anayetupa, ndiye anayetukabidhi. Anataka tuwe mawakili wema. Tukiwa mawakili wema katika hizo akili, anajaza baraka za mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Anajaza baraka za mafanikio. Hakuna pahala popote ambapo utakwama, maana wewe umekuwa wakili mwema wa akili ambazo Bwana amekupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unampa nini Bwana kama wakili mwema kutokana na akili alizokupa? Unamfanyia nini Bwana kama wakili mwema aliyekupa akili? Angekunyang'anya akazijaza kwa huyu, lakini amekupa wewe na amekubariki. Umekuwa wakili mwema, umefika mwisho unasema ni mimi, husemi ni Bwana aliyenifikisha hapa. Husemi Bwana ndiye amenifikisha hapa na kazi akanipa nzuri, ninamshukuru Bwana. Nimekuwa wakili mwema wa akili alizonipa, nimezitumia vyema, nimefanya vizuri, amenifikisha hapa nilipo, na baada ya hapo nina huu mshahara mzuri. Aliyekupa hizo akili umemfanyia nini? Umemfanyia sawa, umekuwa wakili mwema sawa, wakili mbovu huko nje chali, lakini wewe umekuwa wakili mwema sawa. Lakini baada ya kuwa wakili mwema, amekufanikisha mpaka amekufikisha hapo, na sasa umeshajua kumbe wewe umewekeshwa tu hizo akili sio zako. Bwana mwenyewe ameziweka ndani yako, amekufikisha hapo ulipo. Unamfanyia nini huyu wewe kama wakili? Vyote hivi alivyokupa, kakupa mwili, umekuwa wakili mwema, kakupa akili, umekuwa wakili mwema. Unamrudishia nini Bwana aliyekupa hivi, muumbaji wako? Unamrudishia nini? Wakili wa roho, muda sina na uahirisha. Bwana asifiwe.
Mna amani? Mna amani kwamba hilo tutaliangalia siku nyingine. Mbona hawa hawakubaliani? Tukubaliane tu sababu ya muda. Nilihubiri lakini pia nilifundisha, ndio maana unaniona nina extend zaidi. Somo hili ni lazima ulielewe. Usipolielewa ukapita bila hivi hivi, utaendelea kujidai tu, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Kumbe huo hakuna cha uzuri wowote. Mwenye huo mwili akitaka uvurugike, siku mbili tu unakaa hospitali umetundika mguu hivi, kina matongoro wanapita pale na wanaweka, si wao wanaweka mawe, wao wanaweka kitu gani kile? Mchanga eh? Wameweka mchanga, alafu kina matongoro wanapopita pale, kwa sababu ana reference alipita hata jana, hata kuangalia anasema huyu aendelee tu na panado ile ile. Maana anajua hutoki kesho. Miezi 9 humo humo. Hapo unasema mimi mzuri, mimi mzuri. Uzuri wa nini? Ungekuwa wewe ni mzuri, tengeneza wako mwili. Kama unataka pua ikae hivi, unairekebisha hivi, unashusha hivi. Sio wako huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.